Ni kuondolewa adhabu ambayo tulistahili. Amen. Rehema ni kuondolewa adhabu ambayo tulistahili. Lakini neema unapewa kile ambacho hukustahili. Neema ni kupewa kile ambacho hukustahili. Nikatoa na ushuhuda. Nakumbuka. Nikatoa na ushuhuda ili kwamba nielewe vizuri kuhusu neema na rehema, kwamba ni sawasawa na mtu ambaye ana mtoto wake wa pekee, mwanae wa pekee, mwanae wa pekee. Na huyu baba mwenye mwanae wa pekee ana mali zake za kutosha na ameshapanga urithi kwamba huyu mwana, kwa sababu mwanangu wa pekee, basi mali zote zitakuwa ni za kwake. Umeona eh? Sikiza kwa makini. Zitakuwa ni za kwake. Lakini ikatokea kwamba muhuni wako barabarani akamuua yule mtoto wake wa pekee. Na kesi ikaenda mahakamani. Na kusha maana ya neema na rehema tofauti yake, ili unielewe vizuri. Kwa hiyo usikilize ushuhuda huu vizuri. Mfano huu. Kwa hiyo kesi ikaenda mahakamani kama ilivyo mahakama, lazima kuna uchunguzi, kuna nini, kuna upelelezi na nini na nini, baadaye hukumu. Hukumu ikatokea kwamba huyu bwana imeonekana dhahiri kabisa kwa makusudi ameua na anatakiwa anyongwe hadi kuuawa, hadi kufa. Lakini yule ambaye ni mzazi mwenye mtoto aliyeuawa akamwombea msamaha, kama jamani, mimi mtu nimemsamehe, nimemrehemu. Na pale kweli kwa neema, wala si kawaida, kwa sababu na wewe unaweza ukasamehe lakini jamhuri ikakuandama. Wewe unaweza ukasamehe lakini jamhuri ikamwandama mhalifu. Lakini akapata kibali bwana. Kwa hiyo akasamehewa, akaachiwa huru. Maana yake pale ameondolewa adhabu ambayo alistahili. Maana yake alistahili kunyongwa hadi kuuawa, hadi kufa. Lakini anaposamehewa mtu, maana yake amepata rehema, ameondolewa adhabu ambayo alistahili. Sasa neema inakuja pale kwamba huyu baba ambaye mwanae ameuawa na amesamehe, huyu mtu ameachiwa huru, anamfuata anamwambia, wewe njoo. Wewe utakuwa sasa mwanangu. Anamfanya kuwa mwanae, alafu anamwambia urithi huu wote ulikuwa wa mwanangu, nimekupa wewe. Sasa wewe ndio mrithi wa haya yote, wa mali zangu zote. Yaani yeye amekuulia mtoto, alafu umemsamehe, umemrehemu, alafu unamchukua tena unamwambia sana kumilikisha mali zangu zote, utakuwa ni mrithi. Sasa amepata asicho stahili, amepata zawadi asiyo stahili. Hiyo ndio neema sasa. Maana yake alipata rehema na neema. Rehema maana yake aliondolewa adhabu ambayo alistahili. Neema akapata zawadi ambayo hakustahili. Hiyo ndio tofauti kati ya rehema na neema. Amen. Kwa kifo cha Yesu msalabani kimetusababishia hayo yote mawili. Tumepata rehema na neema kupitia kifo cha Yesu msalabani. Tunaendelea. Kazi ya ukuhani wa Agano la Kale ilikuwa na kikomo, kwa sababu ukuhani ule haukuweza kuondoa dhambi. Ibrania 9 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kazi ya ukuhani wa Agano la Kale ilikuwa na kikomo, kwa sababu zile dhabihu zao hazikuweza kuondoa dhambi. Soma hiyo Waebrania 9:1 hadi 10. Leo tutaenda kwa step, mahali kwambia simama tutasimama.
Waebrania 9 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Naona eh? Lile agano la kale maana yake lilikuwa kweli ni la kiibada kweli, lakini patakatifu pake palikuwa ni pa kidunia. Patakatifu pa patakatifu pake palikuwa ni pa kidunia, tofauti na Yesu. Tuendelee.
Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo Patakatifu pa Patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote. Mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka
Vile vitu ambavyo vinapatikana kwenye patakatifu patakatifu, hivyo ndio hivyo vitu vinavyotajwa kuna vilikuwa vinakaa humu ndani ya patakatifu patakatifu. Tuendelee.
na vile vibao vya agano, na juu yake
Makerubi.
makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka.
Hapo unaona huku sasa, huku ile hema ile ya kukutania, maana yake makuhani huko walikuwa wanaingia kila wakati kufanya mambo ya ibada, kufanya ibada. Lakini patakatifu patakatifu aliingia mara moja kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Amen. Tofauti na leo, tofauti na agano hili jipya, ni kwamba tunaingia kila saa, kila wakati patakatifu patakatifu, kwa sababu pako moyoni. Ni jambo la kiroho sasa hivi, sio la kimwili sasa hivi. Amen.
Amen.
Kama vile ambavyo Yesu alimwambia mwanamke Msamaria kwamba saa yaja na saa ipo ambao wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Amen. Na yule mwanamke Msamaria akawa anamwambia Yesu, sisi huwa tunaabudu katika mlima huu, pale pana mlima Gerizim ambao wa Samaria walijenga hekalu lao miaka 400 kabla ya Kristo. Kwa hiyo pale palikuwa na hekalu lao ambalo lilijengwa, hapo ndipo Wasamaria walikuwa wanaabudu. Lakini Wayahudi wote walikuwa wanaabudu Yerusalemu hekaluni. Kwa hiyo yule mwanamke Msamaria anamwambia Yesu, sisi huwa tunaabudu kwenye mlima huu na ninyi mnasema huko Yerusalemu. Yesu anamwambia jambo kama hilo halitafanyika tena. Kwa maelezo ya Yesu, maana yake alikuwa anamaanisha jambo kama hilo halitafanyika tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho na wote wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake kumwabudu Mungu ni kila mahali, sio uwepo tu kanisani. Amen. Sio uwepo tu na wenzako na wapendwa wenzako ndipo unaonyesha uchamungu wako. Uchamungu wako unataka uonyeshe kila eneo. Amen.
Amen.
Kila eneo. Siku moja nikasema sisi lazima uwe na mpaka katika maisha yako. Na ukimwona mtu anavuka mpaka wa uchamungu wako, maana yake huyo mtu anatakiwa ureact, yani umkabili, kwa sababu ameonyesha kwa makusudi kabisa anataka kuvuka mpaka. Lazima ukabiliane naye, upambane naye. Amen? Kwa sababu sisi tuna mpaka wa uchamungu. Kwa hiyo maongezi unayoongea na mwenzako, ukiona kwamba Yesu akiwepo hapo, kama haya maongezi hayawezi kuendelea, haya maongezi maana yake yanavuka mstari wa uchamungu. Kama unaongea na mwenzako mnaongea, mnapiga tu story, alafu ukaona kwamba Yesu akiwepo katikati yenu hapo, hiyo story haitaendelea, haiwezi kuendelea Yesu akiwepo hapo. Maana yake hiyo story yenu mnayopiga ni imevuka mstari wa uchamungu. Kama mama mchungaji akiwepo katikati yenu, hiyo story haitaendelea, haiwezekani. Maana yake hayo maongezi yamevuka mstari wa